Metulia kabisa. Sawa, tusipoteze muda. Mimi najua yule kijana kesho atakuja kwa sababu ndivyo nilivyomwambia. Kwa hiyo akija tamaliza na hatakuja peke yake. Shampa tamaa, maana yake atakuja na wengi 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 wengi. Basi sawa.
Uone, alitaka kuuliza ukweli, nimesema kwamba nitakuja na mtu nimekuja naye bora. Nikasemaje, unajua rafiki yako na mimi nimweke kwenye listi, kwa hiyo nimekuja naye yuko nje huko. Nikasemaje, nije kwanza nipate utaratibu wako kama nike naye ndani au vipi, maanake naweza nikakaa naye kumbe haitakiwi. Nikasemaje, nije kwanza unipe ruksa.
Hiyo haina shida, kama yupo mwambie aingie ndani, lakini wewe usije. Nataka niongee na yeye nijue kama yuko tayari, ili mambo mengine yaanze, na wapeni hizo pesa, alafu tujue tunafanyaje baada ya hapo.
Haina noma babu, kwa ushahidi. Ngoja niende kachukue aje hapo wenyewe mkubaliane, lakini yule bora mimi hawezi kukataa kwa sababu tayari mimi nishapanga. Kwa hiyo haina mambo mengi, wewe cha msuku unaweza ukanigaia tu hiyo hela, sisi tukatupa masharti tunayotaka, tunafanya vile ambavyo wewe unataka na nyinyi wenyewe mnachokitaka. Umeona bwana, nikasemaje, wote tupate sisi wote vijana, umeona bwana.
Sawa, hilo sijakataa, lakini anahitaji niongee na yeye mwenyewe kwa sababu sisi kwenye chama chetu hatulazimishi mtu. Mtu anakuja kwa hiari yake. Sasa nataka nijue, isije kawa wewe umemfosi, umemlazimisha, kumbe mwenyewe hapendi. Kwa hiyo unataka sisi tumwambie ama tuongee na yeye mwenyewe, tumsikie kwa kinywa chake. Kijana, karibu karibu sana kwenye milki yetu, milki ya amani, milki ambayo haina tabu kabisa. Maanake ukishafika hapo umefika sehemu sahihi. Mwenzako rafiki yako ameniambia haja yako, nikasema akuite ili nipate uhakika kutoka kwako. Je, moyo wako umependa au umelazimishwa kuingia kwenye chama chetu?
Yaani hiyo haina ubishi hiyo, yaani hivyo hivyo mimi nimependa kwa sababu rafiki yangu yule ni rafiki yangu sana yule, tumetokea mbali sana. Kwa hiyo akaniambia kuhusiana na hiyo ishu ya kwamba bwana, kuna chama kinatoa, yaani kinasaidia watu vijana, kinawapa mitaji, kinawapa pesa, lakini inabidi uingie kwenye iko chama, ila kina kafara, na kafara yake kama ipo ni ya kawaida ya kuchinja mbuzi na ng'ombe, ndo alivyoniambia. Lakini sasa mimi nikamwambia sawa basi, twenzetu, mimi niko tayari, nimekubali kuingia kwenye chama chako na kusikiliza sasa wewe kama nakizi vigezo au vipi.
Sikiliza, so baadaye unaanza kulegea, oh, mimi nimechoka nini. Hapana, ukishaingia hapo umeingia, uruhusi tena kutoka. Basi mwambie mwenzako twendeni tukapande meli, alafu twende makao makuu kwa ajili ya kuwapatieni kipato, kwa ajili ya kuwapatieni masharti ili maisha myaendeleze.
Imeisha hiyo mkuu wangu, basi tuanze ngoja niti zako kamchukue basi twende zetu, tusipoteze muda. Hiyo wametuleta hapa sasa vile tujui tunachofanya sasa. Kwa hiyo tutasubiri sana hapo. Kwa hiyo hapa ina maana hapa ndo tunaonana na mkuu au inakuwaje? Maanake kule tulivyotoka si tuko mpaka sasa hivi hapa kwenye email, maana yake sasa ndio watarekebisha kila kitu, au sio? Au inakuwaje? Mimi kama sijamuelewa vizuri vile. Ela wala aiwa hamna noma kabisa. Kwa hiyo tusubirie tu mkuu wa taifa atakuja, akija kila kitu itakuwa shwari, atarekebisha bwana. Sio shida zangu hizo, najua kila kitu kitakuwa sawa. Tulie, tulie.
Bali sawa, mimi ngoja nisubirie subirie ni. Unajua sasa hivi watatoka nje, watatupa mwongozo, sio? Unapewa njia, pesa ni ngumu, kwa hiyo lazima tusubirie na mimi nasubiria, sio na haraka, au sio mwanangu, mwanangu mrefu, au sio?
Ndio hivyo kama nilivyokuambia, ukitaka vitu vizuri lazima utulie, tunajua tena, yaani hakuna kitu unataka kufanya, ni hutaki kuwa na haraka, tunaana lazima anatoka tu. Mbona tunajua ulipokwenda kule makao yao kule, wakatuambia twende huku makao makuu, kwa hiyo tutulie tu.